Ningependa tukaweze kushirikiana katika neno hili ambalo ni lake Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia katika neno la Mungu, kitabu cha Nabii Yeremia, mlango ni wa 18, mstari wa 18 kuendelea mpaka mstari wa 20. Tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo yaliinuka juu ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Yeremia. Yeremia alikuwa ni nabii, pia alikuwa ni kuhani wake Mwenyezi Mungu, na ikafika wakati ambapo kuna mambo mengi yaliweza kumpata kupitia katika huduma aliyokuwa nayo. Kuna changamoto nyingi ambazo zilitokea. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika maisha yetu au katika utangulizi katika somo hili ambalo linapatikana katika Yeremia 18:18 mpaka 20, tunaona ya kwamba mwanadamu hutumiwa na Mungu kwa kusudi la kutenda yaliyo mema. Hilo ndio lengo kubwa Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu. Alitaka mwanadamu akaweze kuwa wa muhimu, alitaka mwanadamu akaweze kumtumia yeye ili akaweze kutenda kusudi lake Mwenyezi Mungu au aweze kuyatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunaona pia upande wa pili, shetani naye pia kusudi lake kubwa hutumia mwanadamu ni kwa ajili ya kutenda yaliyo maovu. Kwa hiyo tunaona ufalme hizi mbili, ya Mungu na ya shetani, zapigana. Na tunaona ya kwamba katika maandiko haya neno la Mungu linatutia moyo, linatuhimiza, linatuambia tumpinge shetani, naye shetani atatukimbia, atatoroka, atakuwa mbali nasi. Mbinu zote ambazo amekusudia kwa ajili yetu kuturudisha nyuma na kufanya tuwe kinyume naye Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema ya kwamba tukimpinga shetani naye atakimbia, atatoroka, atatuacha. Na halo neno la Mungu pia linatuambia tukimkaribia Mwenyezi Mungu atakuwa Mungu wetu nasi tutakuwa watoto wake, na zaidi yoyote tutaweza kuyatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona licha ya Yeremia kuwa mtumishi wa Mungu au kuwa nabii na kuwa kuhani wake Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Ibilisi hakuchoka kutumia mbinu za kumwangamiza au kumkandamiza au za kumhuzunisha Yeremia ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba alipitia mbinu zake kwa wanadamu ili akaweze kumtesa, aweze kumkosesha furaha na amani huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Yeremia. Biblia inasema ya kwamba watu waliokuwa akiwaongoza huyu Yeremia, Biblia inasema ya kwamba walimuinukia, na walipomuinukia wakawa kinyume na yeye. Biblia inasema walitafuta masingizio, vile wanaweza wakamsingizia maovu ili akaweze kuonekana ya kwamba ana hatia, akajione kuwa mwenye dhambi na akose kumtumikia Mungu, aepukane na huduma ya Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hiyo ndio visingizio vilitokea. Nawe pia ndugu yangu mpendo, unaweza kuwa unafanya kazi yako nzuri katika ofisi, unafanya kazi yako nzuri katika ushirika, unafanya kazi yako nzuri katika jamii, unafanya kazi yako nzuri, lakini tunaona ya kwamba shetani anapitia kwa wanadamu walio karibu na wewe ili wawe kinyume na wewe, waanze kukupiga vita, waanze kuwa kinyume na wewe, na hata kupitia katika kuwa kinyume uweze kuwa na huzuni na masikitiko, ili ufanye kazi yako katika ulekevu, na hata wakati mwingine ukate tamaa ya kufanya kazi au uamuzi ambao umeweza kuamua katika maisha yako. Kuna watu wa kukuvunja moyo, kuna watu wa kukukosesha amani. Kwa hivyo tunaona mtumishi wa Mungu, watu hao wakatambua ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu, yeye mwenyewe alikuwa ni kuhani, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wakajua ya kwamba anajua sheria, anajua neno la Mungu, wakajua anajua kufundisha. Kwa hivyo wakaona wakimjaribu kupitia katika njia ya mambo ya dini hawataweza. Wakaona wakijaribu kupitia kwa sheria anaifahamu vyema, wakimjaribu kupitia kwa neno analijua sana, kwa sababu neno la Bwana linasema, neno la Bwana na liwe kwa wingi ndani ya mioyo yenu, ili muwe tayari kumjibu kila mmoja Anayewauliza tumaini mlilo nalo kwa ajili ya ufalme wake Mwenyezi Mungu. Tena wakatambua ya kwamba yeye mwenyewe ana hekima katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakajua ya kwamba kupitia kwa hekima aliyo nayo kwa neno lake Mwenyezi Mungu hawawezi wakamuweza. Biblia inasema ya kwamba hawangeweza kumhukumu kupitia kwa mafundisho yake wao kwa neno lake Mwenyezi Mungu alilokuwa amewafundisha hata wenyewe, ambalo lilikuwa ni neno la busara, lilikuwa ni neno la nguvu, lilikuwa ni neno la unabii, mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anamtuma, anamwambia nenda kawaambie. Kwa hivyo hawakutaka kurekebisha njia zao, hawakutaka kuacha dhambi. Kwa hivyo wakaona njia nzuri wamuinukie ili wamkoseshe furaha, asije akawafundisha, asije akawaambia waepukane na hukumu ambayo iko mbele yao. Maandiko yanasema walifanya mashauri, wakaitana wenyewe kwa wenyewe na wakauliza tutatumia silaha za aina gani? Na baadaye wakapata suluhisho ya kwamba watatumia silaha za ndimi zao, kupitia katika ndimi zao, kupitia katika vinywa vyao, kupitia katika midomo yao. Wangeweza kuitumia kama silaha, wangejaza maneno machafu yangetoka katika vinywa vyao ili wawe kinyume na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Na wakaona njia nzuri kwamba watatumia ambayo watakayoitumia ni kupuuza neno lake ambalo analoliwafundisha, ni kupuuza huduma yake anayeitenda, na wawe kinyume, na zaidi yoyote wakaweze kuwa kama ni silaha ya kumtumia na hata kumnenea maneno ambayo ni ya masingizio, maneno ambayo hajahusika kuyatenda. Biblia inasema ya kwamba Yeremia alipofunuliwa na Mwenyezi Mungu kuhusu jambo hili, Biblia inasema ya kwamba alichukua hatua ya silaha ambayo ni ya maombi, silaha ambayo ni ya maombi, silaha ambayo ni ya neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba akamuhusisha Mwenyezi Mungu katika maombi. Biblia inasema ya kwamba akaomba Mwenyezi Mungu, akatumia silaha ya maombezi, na alikumbusha Mwenyezi Mungu mambo yote mema aliyokuwa amewatendea watu hawa ambao wameinuka wamekuwa maadui wake. Pia kuna mambo ambayo aliweza kumkumbusha Mungu. Kuna mambo mengi alikuwa akiwaombea walipokuwa katika matatizo, walipokuwa katika shida. Mungu alipokuwa amekusudia kuwaangamiza, alikuwa anawaombea ili Mwenyezi Mungu asije akawaangamiza, na pia alikuwa anaenda kuwaonya ili waache njia mbaya na wamrudie Mwenyezi Mungu. Pia aliweza kumkumbusha Mwenyezi Mungu mambo mengi aliyokuwa akiwaombea. Alikuwa amewaombea Mungu wasije wakaangamizwa kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba usichoke wewe Mkristo, wewe usiyokuwa Mkristo ambao umeshika imani kwake Mwenyezi Mungu, usichoke kutenda yaliyo mema, usichoke kuwafanyia watu yaliyo mema, usichoke kuombea watu yaliyo mazuri, bali endelea kutenda. Maandiko yanasema Mungu ndiye atakayetupigania dhidi ya maadui ambao wanainuka juu yetu. Mungu atatupigania, atatushindania kulingana na kitabu ambacho ni cha Nabii Isaya 54 mstari wa 17, anasema hakuna silaha itakayoinuka juu yetu au itakayofanyika juu yetu itakayofaulu. Biblia inasema hata kama silaha za midomo, silaha za ndimi zitainuka kunena mabaya, kuchochea, kusengenya, hata kusingizia, maandiko yanasema Mungu atafunga vinywa vyote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, huenda kuna mambo mengi ambayo umepitia, wala ambao wamekutia katika mashaka ni wale ambao ulikuwa karibu nao, ni wale ambao uliwaombea, ni wale uliwatia moyo, ni wale uliwatafutia kazi, ni wale ambao umekuwa ukiwatia moyo wanapopitia hali ngumu, lakini wamekupitishia katika hali hiyo. Jipe moyo, mtumaini Mungu, usipigane nao, usilipishe kisasi. Wacha Mungu atakupigania na atakushindania.
Tuamini na tuombe. Inuliwa Jehova, wewe ni Mungu. Licha ya vita ambavyo huinuka, vingine ni kwa ajili ya marafiki walio karibu, wengine ni watu ambao tuliwatendea mema. Naomba Bwana usitende mapenzi yako Bwana, utetee waja wako, usiwawache bali uwashindanie kwa kweli Jehova. Na zaidi yoyote, wengi wakajue njia yako wakakurudie. Na zaidi yoyote, tusichoke kutenda mema, bali tukayatende, kwa sababu utatulipa kwa wakati wake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante.